CAG anafanya ukaguzi, anapata majibu, anahoji, kila kitu anafanya yeye. Na kwa mujibu wa kanuni za kudumu za Bunge, CAG ndio jicho la kamati. Kwa hiyo CAG ametuletea mapendekezo, sisi tumepitia mapendekezo. Baada ya kupitia mapendekezo, tutakachofanya tutatoa maagizo. Hatutawahoji tena mkurugenzi ilikuwa 1 2 3, no. Kazi hiyo ameshafanya CAG. Kwa hiyo sisi tumepitia mapendekezo ambayo CAG amependekeza kwetu, tumeona usahihi, tumemhoji CAG. Leo tupo kwa ajili ya kutoa maagizo kwenu. Sasa kufuatia kanuni ya kudumu ya Bunge zilizotungwa chini ya ibara ya 89 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania toleo la 2016 fasiri ya 117 kifungu kidogo cha 11, kamati imebaini mambo makubwa kupitia ukaguzi maalum uliofanywa katika halmashauri ya Rombo. Na yapo mengi ambayo tumeyabaini, ikiwa pamoja na watumishi wa halmashauri wachache, watumishi wawili wanaanzisha mchakato wa malipo, wanakwenda wanafikia mpaka wanajilipa wenyewe. Ukifuatilia kwamba kama dokezo lilianzishwa na mkuu wa idara husika, auoni dokezo. Kwa kuna ujanja ujanja umefanyika mpaka watu wanajilipa. Na kwa sababu hiyo halmashauri hii ina upotevu wa zaidi ya shilingi bilioni 5.7. Tumeangalia pia uwezo wa mkurugenzi kusimamia kama msimamizi mkuu matumizi ya pesa za serikali katika halmashauri. Imebainika pia mkurugenzi uwezo wake uko chini. Sasa kutokana na hayo, kamati inatoa maagizo yafuatayo. Kufuatia ukaguzi maalum uliofanywa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG katika halmashauri ya wilaya ya Rombo mkoani Kilimanjaro kwa kipindi cha mwaka wa fedha kuanzia 2014-15 hadi 2016-17, imebainika kuwepo mapungufu mbalimbali ikiwa pamoja na ubadhirifu wa fedha wa jumla ya shilingi bilioni 5.7. Aidha, imebainika pia kuwepo na ukiukwaji mkubwa wa taratibu za usimamizi wa fedha za umma na taratibu za utumishi. Masuala haya yamesababisha kupungua kwa kasi kubwa kwa nidhamu ya utendaji wa kazi kwa watumishi walio chini yao kwa muda mrefu, jambo linalokosesha wananchi wa Rombo kupata huduma nzuri wanazostahili. Kwa hiyo basi, kamati inaagiza mambo yafuatayo. Moja, watumishi wote waliotajwa kuhusika na ubadhirifu katika ripoti ya ukaguzi maalum wa CAG wafikishwe kwenye vyombo vya dola kwa kuzingatia sheria zilizopo. Mbili, mamlaka husika zichukue hatua za kinidhamu dhidi ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya Rombo ambaye ameonekana kushindwa kumudu nafasi yake. Na tatu, ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro zisimamie utekelezaji wa maagizo haya. Kwa nafasi hii pia nimshukuru au nishukuru ofisi ya CAG kwa kutekeleza maagizo ya kamati kwa kufanya ukaguzi maalum na ushirikiano wa kina toka ofisi ya Rais ya TAMISEMI uliofanywa katika kikao chetu. Niwashukuru sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe wako wa kamati, ninashukuru kwa yote yaliyosemwa na yote ambayo mmeona katika halmashauri yetu ya wilaya ya Rombo. Sisi kama halmashauri, kwa niaba ya madiwani wote, tutajitahidi kadiri ya uwezo wetu kutekeleza yale ambayo yameagizwa na kamati hii Ambayo yatatupasa sisi kwa majukumu yetu kutekeleza, kuhakikisha kwamba maagizo yote yaliyoagizwa na kamati yaliyoko ndani ya wigo wetu yanatekelezwa ipasavyo.
Kwanza niwashukuru kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya jana, tumeiona, na sisi tunaahidi kusimamia yote yaliyoko kwenye ripoti na maagizo yote ambayo mmetutaka tutekeleze. Nashukuru sana.